Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Juma kama kawaida.
Monsieur Sape Mtala the Voice.
Yes, sape namna gani bwana?
Freshi.
Mwaka unakuendeaje?
Eh,
Mtoto maangamizi tu. Unasikia watu wanapiga hatua, unasikia mwaka umeanza tu hivi.
tunajaribu jaribu.
Elon Musk amekuwa ndo tajiri zaidi mtu mwanamume.
With $185 billion.
Yes.
Nakumbuka kwamba mwaka jana alikuwa na bilioni kama 30 something billion.
Yeah.
Yeah, yani within mwaka mmoja kuanzia 2020 ameunda around 150 billion.
Ameongeza 150 something. Mm. Utajiri tu.
Mm.
Lakini sasa kuna tofauti gani kati ya huyu jamaa na sisi watu wa kawaida yani?
Mm. Mm.
Mmoja anatengeza pesa hivyo bana.
Hiyo mnaomba Mungu wa Mount Elgon sasa.
Na Kavodo Hills.
Kabuda Hills. Eh, mnachinja damu ya imani.
Kwa jamaa piga haki ya nani? Eh?
Nakwambia, unajua hii dunia kila mtu na hesabu yake.
Mm. Mm.
Hesabu watu wanapiga hesabu hapa.
Piga hesabu zao kweli.
Ukilia hivi kuna mwingine kwake inamwendea vizuri.
Anacheka sana. But because nilitazama kuna nani yule anayemiliki Amazon?
Mm. Jeff Bezos.
Eh, jamaa wanasema wakati wa kipindi cha corona, unaona corona ni janga ambalo lilisambaratisha kila nyanja ya uchumi na nini.
Mm. Mm. Mm.
Watu wanalia kwamba watu kazi zimekwisha, usafiri umekwama, nini, airlines zinapata hasara.
Mm. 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 Mm.
Amazon imeuza sana, ndio wakati imepata utajiri mkubwa zaidi kwa sababu ya ununuzi unaofanywa na watu kupitia mtandao.
So jua maskini akiteseka sana, tajiri ni rahisi sana kutajirika.
Bana, mimi nashangaa bana. Lakini utajiri pia wakati mwingine una gharama yake.
Mhm.
Tajiri, mtu tajiri zaidi Uchina ama ni Asia, Jack Ma.
Asia. Mm. Mm.
Naye bana, panatokea ripoti ati jamaa sijui ati ametoweka sijui nini.
Mhm.
Kumbe baadaye inagundulika jamaa he was becoming richer than or I don't know, influential than China itself.
Alifanya nini kwanza? Mm. Eh.
Unajua pale ni chama cha kikomunisti, so ndo baba na mama.
Mm. Mhm.
So ukijifanya fanya ati ABCD, ai jamaa bana, my friend.
You can be married to the government. You can be have a relationship with the government, but you cannot get married to the government.
Mm? Ama you cannot be in love with it. So jamaa na sijui ashikwa wapi hivi, ameingia chini ya maji yo.
Mm.
Sema.
Ameshikwa ama
No, sasa hatujui kama ameshikwa ama ni ilani tu amepatiwa. My friend, you need to go slow.
mm.
Sasa jamaa akaingia chini ya miti, hayupo.
Eh. Anataka kuangusha economy.
Jamaa anataka kuvunja uchumi hivi. Eh?
Unajua kwamba China ina idadi kubwa ya watu na pia market iko high sana, especially Asia.
Eh, eh,
Ukiangalia, ukicombine two Asian countries population, angalia ukiweka tu China, India.
mm, eh. Bana, that is a big nini population.
Hiyo ni continent kivyake.
Tayari ni continent bana. That's, imagine, China na India nafikiri ndio karibu half ya dunia. Kubwa sana by population ya watu.
Mm. Mm, mm, mm.
Bana.
Huwezi tema huko nasikia.
Kubwa sana.
Mm?
Huko ni kazi bana. Na bado kuna landmass, bado kuna nafasi nyingi, kuna places watu bado hawapo.
Si mimi nasikia nini shamba ni kidogo huko watu ndio manake watu wanakuja huku ama?
Una mchezo sana wewe. Tuzungumze tunachozungumza leo kwanza. Wewe umeanza kutafuta shamba China wewe. Sasa leo Bwana Mutala, nilitaka tuzungumzie kuhusu hiki kitu ambacho kimekuwa kinafanyika na watu wengi wanakiona.
Mm. Mm.
Chenyewe ni kuhusu unafiki, na tujiulize tu kwani what is wrong with us kama wananchi pamoja na viongozi wetu.
Mhm. Mm.
Bana, serikali iliahidi watoto wetu watapewa laptops.
Eh, lakini imejaribu.
Wakati
Sasa kila mtu mtoto ameassigniwa, kila mtoto ako assigned one tree ya kusomea.
ya kusomea chini.
Sasa imejaribu.
Na ukijaribu kuzungumza kuhusu my friend, why are people learning under or children learning under trees?
Mm.
Magoha is not in the mood to actually entertain such kind of questioning. Hataki sana kuulizwa maswali kama hayo. Na sisi wito ulikuwa tu basi zile pesa ambazo zilifaa kununua laptops na it never materialized, mbona basi hizo pesa msingeziweka katika mradi ambao unakaa tangible kama kupanua miundo msingi katika shule za umma, pawe tu na madarasa kutosha, pakitokea kitu kama hiki tumejitayarisha.
Eh. Mm. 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 Hata mimi nilikuwa nahisi hivi, unajua, sasa unajua saa zingine hata wanaweza sema kujenga madarasa labda ni ngumu kidogo.
Mm,
Kama wakati hivi sasa tuseme wa corona.
mm,
Why don't we just come with something hata kama si permanent, kama tu mahema basi.
mm.
Weke watoto mahema, watoto wasomee chini ya mahema kwa muda, afu hizo hema hata zinaweza tumika baadaye.
Watoto wasome. Mm.
Shule hukuwa na function, hukuwa na parents day, zitumike kama hiyo because it is cheaper.
Sasa ulitazama kulikuwa na picha ilikuwa na trend mtandaoni sana. Mtoto fulani amevaa slippers, ameketi kwenye nyasi, yani hali ya uchochole ile.
Mm. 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 Mm.
It was a very bad sight kutazama.
Eh, na unajua maeneo mengine unajua tena hayana miti.
Kama sehemu nyingine unatazama kama Nyando huko Nyanza kumekuwa na mafuriko tu kabla shule hazijafunguliwa.
Mm. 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 Mhm.
Sasa bana, kuna shule zimekuwa submerged na kwa maji, lakini wanasema watoto wataweza kusomea nje chini ya miti ku achieve social distancing.
Mhm, mhm. Oh, kafikiri juu ya Nikafikiri
Watasomea juu ya mabati vipi sasa inakuwa kazi bwana Mutala.
wamekuwa na, najua kuna floating bridge, so kuna kuwa na floating classes.
Wana floating class ya kufloatia juu.
Somea juu ya boti.
Ya kuwa
Mnapiga round moja, mkifika Tanzania, mkirudi lesson imeisha.
unarudi lesson imeisha, inakuwa kazi kweli.
Eh.
Yani ni kitu ambacho nataka tuseme tukichanganua tu where are our priorities inakuwa namna gani?
Mhm. Mm, mm,
Kwa mfano wakati huu unavyosikia ati mabilioni ya pesa yanataka kutumiwa kufadhili kampeni za BBI, tufanye referendum na nini, lakini pesa za kuweza kufanikisha tu masomo ya watoto katika skuli inakuwa ni kazi nyingine tena, inakuwa namna
mm, mhm, mhm. Imekuwa vigumu sana, vitu vingi sana, hata madaktari, sekta yote, walimu, miungano ya walimu inavunjwa. Yaani ile uko katika muungano fulani hauwezi pata promotion. Do you know that?
Naambiwa KNUT wamevunjwa vunjwa kweli oh.
Wamevunjwa saizi, KNUT hazina kengele.
Haipo tena. Zimemalizwa hivi.
Mm.
Tatizo nini? Siasa ama nini jamani?
Nadhani siasa nini na ile, I think it was a very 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 strong nini union ambayo sasa TSC kuicontrol ilikuwa tabu sana, ilikuwa vigumu sana, walimu walikuwa wengi, unajua ile nini, yani ile sauti ya walimu ilikuwa inasemwa na it was a strong union na strong leaders ambao walikuwa wakisema kitu ni hivyo.
Kwa kazi.
Lakini cha kushangaza wanasema kwamba walimu waende katika miungano, jiunge na miungano mingine, hawajui pia huo muungano itakuwa very strong kwa hivyo
Mbadala. Ikifika tena ukwe thabiti, tena ianze kuvunjwa tena inakuwa kazi hivyo. So ni baadhi tu ya masaibu ambayo labda yanatukumba kama taifa, na kando na sekta hiyo ya elimu, watoto wanasomea chini ya miti licha ya hali ngumu. Nashangaa kuna maeneo mengine arid na semi arid ambapo miti iko sparsely, haipo miti ya kutosha, watoto watasomea wapi kuachieve your social distancing kama wanasema kama nyinyi mna miti basi someni chini ya miti.
Northeastern nini. Wacha kukaa, wacha kukaa. Ushaikaa juu ya mwamba?
Unajua hata mwamba nini waza.
A rock.
Mimi nasikia hata tukaa juu ya mwamba.
Eh?
Oh, I've never seen a mwamba anyway.
Ushaikaa mwamba?
Hapana, sijakaa juu ya mwamba.
It is a rock. So kuna Kavodo Hills huko hivyo hamna rocks. Zile eh?
Kunazo. Sinazo, lakini sijawahi.
Ushaija jaribu kukaa juu ya jiwe moto?
Hapana.
Ushaikaa mashinani alafu walikuwa washapika hivi yale majiwe yanaitwaje kwa Kiswahili sanifu ya kupikia meko, sio?
Meko ama lakini kuna jina.
Huwa tatu hivi, sio? Wamaliza kupika, uguse hivi ufikiri ni imekuwa baridi, alafu enda kaa hapo, haujui kuungua.
Baridi uende ukalie. Utashangaa. Utachoma kabisa. Sasa watoto wanafilipu ati na walikuwa wamesema pia kulikuwa tina mradi wa kutafuta madawati kuwapeleka shuleni, but kuna shule ambazo hazijapata hayo madawati.
Sasa hivyo ndio watu wanafeel huko.
In fact walisema kuna masks za watoto watapewa. Nimeona wazazi wanajipanga wenyewe na mask zao tu wanawapatia watoto.
Imebidi. Wewe unajua hata saizi Nairobi, hebu ujiulize tu, kutembea tu hapa tu, tembea just kitu tu, enda tu kidogo tembee, jua ambalo linawaka saizi. Alafu inaweza imagine mtu umekaa tu one position, unafunzwa nini?
Sasa bana inakuwa kazi.
Angalia walimu pale Baringo pia another issue classes, walimu wawili katika darasa moja.
Moja. Niliona wana shout wote. Sasa nashangaa watoto watashika nini ama watamsikiza yupi?
Eh?
Kwa sababu walimu wote kila mtu amepaza sauti juu wanafundisha the same.
Yaani watu wanapata mixture of lessons.
Sasa
Melange, cocktail.
It's not funny Mutala. Pia pamekuwa na mgogoro katika sekta ya afya Mutala. Umeona wakati madaktari wengi tu wamefariki kwa sababu ya corona na wamekuwa wanalalamika waweze kupatiwa hivyo vifaa PPEs, walipwe mishahara yao, and it's very unfortunate. Wakati tumechukua mapumziko ya Christmas bila kurecord podcast, umeona kuna madaktari very young people walikufa wakati huo kwa sababu ya corona.
Walikufa.
Ilikuwa huruma sana, unasikia huyo hata hakuwa na insurance ya inakuwa kazi.
Na wakijaribu kulalamika wanafutwa kazi.
Nimesikia sijui ni kaunti gani, ni Mombasa ama ni wapi, ati madaktari sasa bana, alafu kutatokea nini?
Wengi wamepoteza kazi. Mombasa wamepoteza kazi, Kisumu wamepoteza kazi. Na unajua tena madaktari pia wa nini hizi inaitwaje private hospitals wamesema wanaweza join ile maandamano.
Madaktari wenyewe ni wachache.
Kwa sababu unajua hao viongozi wetu unajua wamefika pale, unajua wanategemea hizi private. Unajua yeye akigonjeka hivi ataingia private.
Anakimbia shule nini hospitali binafsi.
Sasa hizi ni zingine hataki kujua, mwacha mwende nyumbani eh?
Nataka kujua kuna kwendaje.
Sasa hao wa private vile watagoma, hawatakuwa pia pahali pa kutembelea.
Goma. So hakuna ati the safe haven utakimbia useme basi kama shule hospitali ya umma watu
Na la haula wala kwata. Viongozi wetu wengi wagonjwa wagonjwa.
Mutala wewe. Ukianza kusema ati mtu amekuwa mgonjwa kwanza.
Usimtakie mabaya hivi bana.
Kwa sababu wanatakia wananchi vibaya. Mbona tuko wazuri? Hata kama haifai, unajua haifai yenyewe kutakia binadamu mabaya.
Lakini
Lakini binadamu akutakia mazuri basi kufa basi.
bana basi Yeah, so Mutala, unaona inakuwa kazi kwa sababu hizo priorities zetu ziko upside down katika mwaka ambao kumekuwa na hardships, watu wamepoteza kazi zao, vitu vimevurugika, uchumi umedumaa vibaya na
Alafu over the same, unajua tena, unajua kama unasema kwamba hivi vijafanyika kwa sababu kuja kuwa na bajeti ama kitu fulani kuhusiana na hiki ama kuja kuwa na msaada wote, inakuwa shida. Lakini tukijua pamekuwa na msaada hela fulani zimekuja, alafu zile priorities ambazo tunajua hawa ni watoto wetu, hawa ni madaktari wetu, wanafaa kushughulikiwa, hazijawekwa.
Zimepatiwa. Hazijawekwa. Inakuwa kazi. Alafu tatizo jingine tena ni kuhusu nini? Huu mwaka tu ambao tena tunaanza kuingia mwaka mwingine, unajua ulitaraji kwamba serikali itaona last year kwa sababu ya janga la corona we dealt with this thing kwa njia fulani, labda mwaka huu tuboreshe mambo ya Marekani. Ingawaje pamekuwa na changamoto paka serikali, bunge la huko Congress lilipitisha sheria kutoa ruzuku, msaada kwa wananchi, raia wa kawaida, sijui walikuwa wamepewa shilingi ngapi. Yaani jamaa kusaidiwa bana, hali imekuwa mbaya, so the government is actually distributing.
Lazima ikuje iwafanyie wapate boost kidogo watu. Huko kwetu unanyang'anywa hata zaidi.
Imagine. Utashangaa bana, utashangaa kama utapatiwa hizo pesa my friend. Utashangaa sana bana.
Ifika pale unaona wagonjwa wanashare vitanda, hata hujui wagonjwa wanaugua ugonjwa gani nini nini, vitu kama hivyo ni vya aibu yani tuseme.
Inakuwa noma. So priorities zetu mwaka huu uliopita zimekuwa upside down. Laiti serikali ingeweza kulearn from that, because watu actually wamekuwa wameonekana wako differentialized, watu wamekasirika. Majuzi pametokea na kura ya maoni imefanywa na shirika la TIFA kuhusu perception ya Wakenya kuhusu BBI, na watu wengi wanasema they will not vote for it, wata vote no. Na kwa sababu watu wanaona kwanza hawaelewi yaliyomo, cha pili wanaona kuna vitu vingine ambavyo vingepatiwa attention.
Lakini naona huu mtazamo unajua haijaendea kuhusu sijui ati siasa ama sijui watu wa siasa fulani mrengo gani ama viongozi gani gani. Mimi naona huu ni mtazamo tu wa Kenya wenyewe. Haijalishi ako katika sijui ana support president, deputy president, Raila Odinga ama nani. Watu wafika tu pale wanasema mimi can't relate, si relate na hiki kitu. Unaona? Kwa sababu mtu anaona manze tuko kwa janga, vitu fulani zinafanyika, tunahitaji hivi na hivi. Ndio labda hatujui, wengine wanasema ni nzuri, wengine wanasema si nzuri, lakini sisi tumesema ni mbaya ama ni mzuri.
Nzuri ingine. Lakini
Lakini sasa unajua watu, mtu anafikiria tuko katika janga bana. Tunahitaji priority fulani saizi, lakini mtu unapush unasema kwamba e must iende.
ipatiwe. Alafu kitu kingine, haya mambo ya BBI wajua tena yalikuja yakateka nyara fikra, the national psyche, tukapinduka kabisa, ikakuwa siasa.
Inakuwa vigumu sana. Kabisa imekuwa siasa.
Ni siasa mpaka tu mimi nakwambia haitakoma siasa, zitaendelea mpaka baada ya uchaguzi.
Kabisa, kwa sababu BBI watu wamechukulia ni kama ni kipimo cha nani atakuwa rais.
Kuhusu nini nini itakuwa kazi, lakini sasa utafanyaje bwana Mutala? Ni wananchi wenyewe na wapiga kura wakati mwingine, wakati tunasema you must know that mostly you're on your own. Wengu ukitaka kujua utakuwa peke yako, ngoja chanjo ya corona ije sasa ndio utajua uko peke yako.
Ama ukijua uko peke yako, viongozi wako kivyao pia. Hebu angalia wakati wa misiba sasa.
Wakipatwa na misiba wamepambana.
Umeona wameenda wote pamoja, wanasema wanasikizana. Wewe uko pale umekunja uso ni kama sijui nini, ni kama kondo imekanyagwa mkia, lakini
Umefanya personal. Nafikiri kuna ni kitu kinaitwaje, utabaka, ni class. Panafaa kuwa nafikiri ni kitu kama hicho, kuna watu class nyingine wanaofanya. Sasa nyinyi mnakuwa kama nyinyi ni kama minions huko mnachezewa tu.
Kwa sababu hao wakipata na shida wenyewe kwa wenyewe, hata kama wamekosana kisiasa, watafika kule.
Sasa
Na unajua hata unajua kufuel or kuhire chopper for 1 hour is how much?
hapana,
Enda angalia katika mitandao ndio ujue mtu atachoma kwenda kulia mwenzake.
pesa
Lakini hiyo pesa wewe mwananchi hata kusaidia uweze kununua vitu chache, vitu kama mask nini, kama sanitizer hautapata, ama tu madawati tu, kwa sababu averagely, wacha nikwambie kwa haya chopper tuseme tunachezea 300,000.
shilingi. Utang'ang'ana parawa.
Tunacheza, angalia kama nakudanganya, angalia.
Mutala, 300,000
Si Google pale, siko na hii tarakilishi. Angalia, sitaki kukuambia.
hivi kuna kazi basi.
Ikienda chini sana ni 250,000.
Itafika wakati nilikuwa na mengi sana.
Hiyo inaweza nunua madawati ngapi? Katika shule tu fulani, ukipatia tu ule carpenter kule mashinani wenye deski zinauzwa zinatengenezwa shilingi 800.
Mengi. Tengeza madawati ya skuli. Wapi ba?
Oh.
Saizi na gharama ya maisha sidhani kama kuna deski ya 800 imetengenezwa na bambu.
So hizo
Ah, imetengenezwa na makada reeds.
wewe wewe hujui bana.
Imetengenezwaje hiyo baba?
Deski hata unaunda na 500 huko mashinani.
Ai, Mutala acha mchezo bana.
Sikudanganyi bana.
Seriously.
Deski zenye kwa sisi tumesomea ni gani?
Kuna hizi za serikali zilikuwa za kutumia shilingi ngapi? Hata nimesahau, zilikuwa pesa nyingi sana hizi.
Desk hata ikuwagi kitu kubwa, wacha nikwambie. Zetu tu za kawaida tu, ile wanafunzi wasiketi chini.
Ya mtumu.
Kitu tu rahisi, simple.
Desk, mbao tu.
Ile mbao inapigwa hivi misumari kilo moja kwani shilingi ngapi?
Unaweza piga hesabu kwa sijui. Mimi najua tu bei ya simiti tu.
Pesa kidogo sana, hata ifike 200.
Kilo moja hizi.
Na hiyo ni misumari mob sana.
Ya ku
Alafu angalie sasa, tuseme kama mbao nini zianze kununuliwa, carpenter huko vijijini si unajua charges ya kule mashinani si same kama hapa Nairobi.
Patia labor.
Watu wanafaa kujua hivyo. Mbao zikinunuliwa kama shule ya Mutu, wacha now that kuna, wacha tutafute tu labor pekee ya carpenter, wacha sisi tununue mbao, it can be quite cheaper.
Kwa sababu kuna wakati kuna shule ninajua huko mashambani ilikuwa na miti mingi. Shule nyingi zina, taasisi nyingi za elimu zina miti mingi sana. Mingine imekomaa sana, inaweza kutengeza mbao nyingi. Shule ilikata miti kadhaa, miti ambayo ilikuwa imekomaa kwa muda mrefu sana. Bana, ile miti ikakatwa mbao nyingi sana, na hizo mbao zikatengezwa madawati mazuri sana, safi.
Hivyo inafanyika.
I think it can be
Mimi nakumbuka dawati nilisomea, siwezi kudanganya. Dawati nilisomea nikiwa shule ya msingi. Hiyo wakati bado tulikuwa tunanunua madawati. Ilikuwa shilingi 300.
Nyinyi wenyewe, lakini mtalaacha kujilinganisha na siku zako. Unajua sasa wewe ni fossil ukilinganisha na watu wa sasa.
Sasa ikipiga saizi unaweza sema ni triple hiyo bei. Sasa inaweza kuwa shilingi 1000.
Tuna 600 hapo ama 1000 hivi.
1000.
Kazi. So tunatumai kwamba mwaka huu serikali itaweza kuprioritize na mwananchi pia wewe utaweza kujua vitu ambavyo vinakufaa wewe wakati unafanya uamuzi wa chochote tu. Kuna by elections nyingi sana huku tu. Tuma ujumbe ndo wale wanaoshikilia nafasi za kutoa sera nawe wajue, yeah, hapa tusipokuwa very quick kwa kureact kwa demands na aspirations za mtu wa kawaida kama mwananchi na mpiga kura, basi kiboko kinakuja hivi. Lakini ukikaa tu hapo ukidumaa tu tena 2022, basi utachezewa shere kama ulivyochezewa tu hivi.
Tutakuwa hapo kushangilia.
Utabaki kazi yako kushangilia.
Alinisalimia.
Ati nitoboe nisitoboe, toboa, jiweke ndo kazi yenu.
Alitupea shati.
Na vijana wenu hawana kazi, waliokuwa na kazi mnaona kazi zimepungua, zimekwisha. Jua kali sekta hiyo nayo haiungwi mkono kirasmi. My friend, siku moja nitakwambia ule msonono ambao mimi napata wakati mwingine nikiangalia tax ambayo inatozwa watu wanaofanya kazi officially. Bana, that tax is so much mpaka mimi anyway, I'll tell you that story siku moja. Kumbuka kwamba podi hizi zinapatikana kila siku katika mitandao yetu ya kibinafsi ya kijamii, Yusuf Jumah Kenya katika YouTube, Facebook na katika Yusuf Jumah Official huko Instagram pia.
Mtaalam Kosia The Voice pale Instagram, Mtaalam Kosia The Voice pale Facebook, Mtaalam Kosia The Voice pale YouTube. Mimi naitwa Mtala The Voice.
Na mimi ni Yusuf Jumah.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Jumah.